Kitakatifu cha Mathayo ile sura ya 24 kuanzia mstari wa 32 anasema namna hii: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha chipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. 33 Kadhalika myaonapo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. 34 Amini nawaambia, kizazi hiki hakika hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. 35 Mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Amen. Naingia kitabu kingine, nitakusomea kitabu cha Waebrania ile sura ya 6, sura ya 9, I mean, mstari wa 27 anasema, kama vile watu walivyoumbiwa, walivyowekwa kufa mara moja, walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Nitasoma kingine, nitakusomea kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Kamera imegoma Andike tikati
Naam, amina. Baba, libariki neno lako, ulitakase na uliponye. Amen.
Amen.
haivuti kamatia inakuwa
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
inachaji.
Niko hapa jioni ya leo, nimeleta habari za Yesu, nimeleta habari za Mungu.
Nitie ita mwenye nayo data.
Wana wa Mungu, napenda niwabariki sana mliyetambua, mkaisikia hizi sauti, mkasema hatutaweza kukaa nyumbani.
Amen. Mm.
Yesu akaja mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki kwa mioyo yenu.
Amen.
Hata nisipokuombea hizi baraka zinatosha za kujitoa moyo wako, ukasema nafuata napoisikia sauti ya Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo napenda nikwambie namna hii mpendwa, niko hapa jioni ya leo, nimesoma maandiko matakatifu, ananiambia ya kwamba kadhalika kama mpandaji apandavyo majani yake. Yawezekana na wewe ni mkulima, pengine unalima mahindi, pengine unalima maharage, pengine unalima mazao mbalimbali, lakini unapoona yale mazao yanastawi, yale mazao yakichanua, unasema ni wakati mzuri ambapo yanaenda kutokea, ni wakati mzuri wa mavuno, ni wakati mzuri unajiandaa kwenda kuvuna ili ukaweze kupata chakula, ili ukaweze kupata faida.
Mm.
Naye akasema namna hii, myaonapo haya yote yanatokea, jueni ya kwamba yu karibu. Akasema namna hii, hakika nawaambia, ningeni nawaambia hakika ya kwamba kizazi hiki hakitapita mpaka Yesu Kristo atakapokuja. Yesu Kristo atakuja. Sasa nakuuliza mtu wa mingine jioni ya leo ya kwamba ulizaliwa kwa kuwa, lakini nimesoma maandiko yanasema namna hii ya kama mwanadamu ambavyo ameumbiwa kuishi mara moja, na baada ya kuisha ya kuishi sikiliza mpendwa, nikwambie, yawezekana hujanielewa. Anasema namna hii ya kama mwanadamu alivyoumbiwa kuishi mara moja, na ile baada ya kuishi, baada ya kuwa starehe za dunia, baada ya kuwa starehe za dunia, baada ya kuwa starehe zote za dunia kamaliza, baada ya kumiliki mali, baada ya kumiliki vitu vyote vya dunia, baada ya kuwa na majumba mazuri, baada ya kuwa na wanawake wa kutosha, baada ya kuwa na baba za kutosha, baada ya yule mwanadamu, anasema baada ya yule mwanadamu kuishi anakufa. Kama ilivyoumbiwa mwanadamu kuishi mara moja, na baada ya kuishi ni kifo, na baada ya kifo kuna hukumu. Sasa napenda mtu wa mingine nikuulize, baada ya hiyo hukumu ambayo itatokea ambayo ni Yesu Kristo, itakukuta huko sehemu gani? Nikwambie mpendwa, hiyo hukumu haitabagua. Ikikukuta huko kwa Yesu, ukiwa una tiketi ya kwenda mbinguni. Akikukuta huko kwa shetani, akuta hujafungua moyo wako Yesu Kristo aingie, hauna tiketi hiyo. Naye akasema tazama yu haja na mawingu. Tazama yu haja.
Yes.
Akasema namna hii, na kila jicho litamwona na kila goti litapigwa. Nakwambia mpendwa mtu wa mahali hapa, ninakwambia mtu wa mlimani, sikia mtu wa huru, Ninakwambia namna hii ya kwamba kila jicho litamwona, kila jicho litamwona, na wale wote waliomuua wataonekana, wale wote waliomchoma wataonekana. Mpendwa, ninakwambia uovu unaendelea, machukizo yanaendelea, mpaka Yesu anasema kwamba haitakawia mpaka nirudi nikaweza kuangamiza hiki kizazi, kwa sababu kimekuwa ni kizazi cha hasara, kimekuwa ni kizazi cha hasara kabisa. Anasema kwamba tazama, yu aja na mawingu, na kila goti litapigwa, na kila ulimi utakiri, na kila ulimi utakiri ya kwamba mimi ndio Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Jioni ya leo ninakwambia kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, mama Yesu anakuja, baba Yesu anakuja. Je, atakukuta wapi? Nikupe pole. Yesu anakuja, hata kukuta wapi mama?
Amen. Mm.
Umesema mimi dunia ndio chakula changu. Umesema hao wanaotangaza habari za Yesu wamechanganyikiwa. Ninakuuliza baba, Yesu anakuja muda sio mrefu, anakukuta wapi? Anakukuta wapi? Uzinzi hautakusaidia, umalaya hautakusaidia, uchawi wako hautakusaidia, kila kitu hakitakusaidia. Nikwambie mpendwa, salama yako jioni ya leo, na mpendwa unanisikiliza, salama pekee ipo kwa Yesu Kristo ambaye aliumba mbingu na nchi, akasema ya kwamba ni mimi Mungu nipandaye mbingu peke yangu, wala hakuna mwanadamu aliyeko pamoja nami. Nami nakwambia kwamba Yesu Kristo ambaye yuko peke yake aliyetenda mbingu, usipokubali kumkaribia Yesu Kristo, jua ya kwamba hautamuona. Sikia, kama uko mchawi utamwona, wewe ni mzinzi utamwona. Anasema tazama, yu haja na mawingu. Akasema namna hii ya kwamba ninakuja. Hii kizazi watoto walikuwa ni kizazi kibaya, kizazi cha kuriasi. Watu wanasikia habari njema wanasema hao ni waongo, wanasema ni manabii. Hata nikwambie mpendwa, hakuna nabii hapa wala hakuna mtume hapa ambaye amekuletea mafuta, amekuletea jina moja tu la Yesu Kristo ambalo linaponya, ambalo linaokoa, ambalo linajenga, ambalo linakuinua. Hata kama ulikuwa umepondwa, Yesu Kristo anakuweka huru
Yes.
pekee, hakuna mwingine.
Amen.
Sikiliza nikwambie, hata shetani anamjua, hata Lusifa anamjua, hata Maketa anamjua. Ni Yesu Kristo pekee, hakuna mwingine. Sasa shauri ni yako, shauri ni yako. Sikia mpendwa, endelea kubeza ulipo. Unasema Yesu wangu wa mizimu, unasema Yesu wangu ninamjua. Mjue kama amekuandalia mbingu, mjue. Shida kumwelewa huyu Yesu baba, shida kumwelewa huyu Yesu. Hapa uombewe, sema nimekuja kuokoka, baadaye uende urudi nyuma, ushinde kwenda kanisani, ushinde kumjua huyu Yesu. Ninakwambia muda sio mrefu Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Baba Yesu anakuja, mama Yesu anakuja, baba Yesu anakuja. Ayayayaya, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Mpendwa nikwambie, hata kung'ang'ania dini, hata kung'ang'ania udini, nikwambie mpendwa, jioni ya leo ukiwa unaabudu, uhakikishe kwamba nilipo naabudu nina imani ya kwamba inanipeleka mbinguni. Kama uko sehemu hauna uhakika wa kwenda mbinguni, ninakwambia toka,
Amen.
toka huko, toka huko. Yesu anakuja. Umekalia dini yako, dini umekalia kwa muda mrefu, unaabudu. Hakikisha ya kwamba, hakikisha, hakikisha, hakikisha unaenda mbinguni.
Yes. Yes. Yeah.
Kama huna mbingu, hiyo dini ikimbie, yafuate maneno ya Yesu.
Woo.
Hata Yesu hakuleta dini, lakini Yesu alifuatana na watu ambao wanasema kweli.
Yes. Mm.
Wewe nimekwambia mimi ni dini gani? Mimi nafuatana na watu ambao wanasema kweli. Anasema namna hii, ukijua ile kweli inakuweka huru, ile kweli inakufungua, ile kweli inakusolve matatizo, ile kweli inakuinua, ile kweli inakuweka huru, ile kweli inakutoa matatizo.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hata kama ulikuwa unavuta bangi, ile kweli inakusaidia. Ni kweli pekee ya Yesu Kristo.
Amen.
Sikiliza mpendwa, Bwana anasema muda sio mrefu huyu Yesu Kristo anakuja.
Amen. Mm. Mm.
Lakini mpendwa, nikwambie, wale
Mm.
Wala atamwambia kama atakuja saa 9, wala atakuja saa 8. Nikwambie, mwizi akija kwako atakuja muda wote, kwa sababu atakufizia umelala, na Yesu atakufizia. Wamekwambia habari za Yesu umekataa, na Yesu anakufizia, anakuja, anakuja, anakuja. Akija je, atakukuta wapi? Atakukuta wapi? Sasa wewe sema kwamba mara mimi nina dini yangu, dini ishakusaidia nini? Dini hata ukiwa na magonjwa nje kuangalia. Sikia nikwambie, wewe dini, mimi ninazungumza tu, mimi nimeungua kusema, ninasema kweli ya Yesu.
Sema tupone. Yes. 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 Sema tupone.
Ile kweli ya Yesu inaweka watu huru, kweli ya Yesu inawafungua.
Sema tupone. Sema tupone.
Hata nikwambie pendwa, wale ambao wataenda kwenda kule mbinguni, wale ambao wataenda kumlaki Bwana Yesu ni wale ambao watakuwa wamekubali kumpokea Yesu Kristo, wakawa na sura yake, wakawa na sura yake, na wakawa na sura yake, wakawa na ile halisi ambayo ni Yesu Kristo.
Sema tupone.
Ninakwambia mpendwa, kama hauna sura ya Yesu Kristo hautaweza kumuona, hautamuona. Hakikisha una sura ya Yesu.
Yes.
Sura ya Yesu utaifaje? Baada ya kuokoka, baada ya kuachana na matakataka. Wewe umeshikilia mapombe unasema umeokoka, umeokoka vinini? Hapa nakwambia kunywa kidogo usilewe, unalewa vinini? Pumbavu. Toka. Toka hapa. Nikwambie mpendwa, kama unakunywa pombe hauna sura ya Kristo, mbingu haipo.
Yes.
Labda uchonge kwako ya maboksi, labda uchonge kwako ya mzimu, na yenyewe haitakupa raha.
Kweli.
Sawa, ni motoni.
Motoni.
Kwa nini tuna Lucifer na kutafuta? Acha nikwambie, hata nikwambie pendwa, lakini nayo habari njema ya kama hata kama uko mtenda dhambi, hata ulikuwa mchawi wa kutosha, hata umefanya maasi ya kila namna gani, lakini ningeni niwaambie, Yesu Kristo jioni ya leo anawahitaji ukausaidie.
Yes. Ehe. Yes. Yes.
Yesu jioni ya leo anahitaji waweke huru, hata kama ulikuwa mchawi, hata kama ulikuwa changodoa, ninakwambia kwamba ukija kwa Yesu utakuwa changu wa Yesu, utakuwa changu wa Yesu, hautakuwa.